Naam, mtazamaji karibu. Taarifa za Dira ya Magwiji ndio zinaanza sasa. Mimi ni Kamchemenza, wa ishara ni Lucy Mwaura. Karibu tuende nalo. Moja kwa moja ni kwamba takribani watu 10 wamethibitishwa kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa kwenye makabiliano ya kiukoo katika kaunti ya Mandera. Mashambulizi hayo yalitekelezwa tarehe tofauti wiki hii kwenye mpaka wa Ethiopia na Kenya na kusambaa upande wa Kenya katika sehemu ya Banisa. Makabiliano hayo yamewalazimu viongozi wa kaunti ya Mandera kushauriana na jamii za Garre na Degodia. Usalama umeimarishwa katika sehemu mbalimbali za kaunti ya Mandera, hasa katika sehemu ya Banisa. Taharuki yasemekana kutanda katika sehemu hii kwa siku kadhaa kufuatia mashambulizi yaliyotekelezwa kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia na kuathiri jamii za Garre na Degodia katika eneo la Banisa, kaunti ya Mandera. Vifo kadhaa vimeripotiwa huku wengine wakijeruhiwa. Viongozi wanasema makabiliano hayo huenda yalianzishwa na makundi ya kigaidi.
Na nilisema hakuna shida ama hakuna vita kati ya hizi jamii mbili. Shida tu ni mkora alifanya kitendo na hiyo kitendo ilisababisha shida ingine.
Upande ya Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret na kwingine katika nchi hii, watu hujua muhalifu ni muhalifu, akiua mtu huyo ndo anatafutwa. Lakini kwa bahati mbaya kwa jamii zetu wa wafugaji, ukisikia mtu mmoja ameuawa na muhalifu, badala ya kutafuta huyu muhalifu wanaitani na kuwa kama mambo ya jamii kwa jamii.
Wakizungumza na watu wa jamii hizo mbili kwenye mkutano wa kutafuta amani, viongozi hao waliwahimiza wakazi waache kugeuza mauaji yanayotekelezwa na majambazi kuwa vita vya kiukoo.
Kuna ngamia imepigwa risasi, kuna watu wengi walikufa, kuna watu wametorokea manyumba zao. Tunahakikisha ya kwamba tuturudishe watu nyumbani, tutawapatia chakula na maji.
Tutashirikiana kuhakikisha tumekabidhiana na hii mambo hadi utulivu ipatikane kikamilifu.
So tusiseme kwamba hii kifo ikifanyika iko jamii moja pande hii, jamii moja pande hii, hapana. Let the full force of the law also take its course.
Mimi naomba tuko na chief, tuko na wazee wa mitaa, tuko na wazee wa nyumba kumi, tuko na viongozi wengine kama MCA wako hapa. Hawa ni watu wote, kuwapasha habari yoyote itatufikia.
Jamii hizo mbili zimekuwa ziking'ang'ania rasilimali ya kaunti hiyo tangu kuanzishwa kwa ugatuzi.